Tuanze na taarifa ile ya kwanza kabisa ambapo Rotuno Konyike ametuangazia kuhusiana na mechi ratiba ya ngarambe za ligi kuu ya soka nchini Kenya. Kesho kutakuwa na mechi moto zaidi ya fire. Rotuno Konyike, tupe uhondo.
Brings it to Chitambe.
Wiki ya tano ya ligi kuu ya kandanda nchini inaahidi kuwa na burudani tele, huku jumla ya mechi tano zikitarajiwa kuandaliwa Jumatano.
On to the score chart.
Bidco United FC watachuana na Nzoia Sugar katika uwanja wa Utalii. Bidco United na Nzoia Sugar wanatafuta ushindi kila mmoja baada ya kuambulia patupu katika mechi za awali, huku Nairobi City Stars ikicheza dhidi ya Vihiga United uwanjani Nyayo. Ulinzi Stars watawakaribisha Kakamega Homeboys uwanjani Afraha, huku Kariobangi Sharks ikimenyana na Western Stima jijini Kisumu. Western Stima nao watajitosa ugani, nia yao ikiwa ni kuwa na matokeo bora ikilinganishwa na walivyocheza dhidi ya FC Leopards waliponyakua ushindi wa mabao 2 bila jibu. Hatimaye Bandari itakaribishwa uwanjani Kasarani na wenyeji wao Posta Rangers. KCB inashikilia nafasi ya kwanza kwenye jedwali, lakini inajua peupe kwamba Tusker FC inawanyemelea ikiwa katika nafasi ya pili, alama 2 pekee nyuma yao, huku AFC Leopards wakiwa katika nafasi ya tatu na alama 9. Kariobangi Sharks nao hawajaachwa nyuma, huku wakishikilia nafasi ya 4, nao Nairobi City Stars nafasi ya 5. Posta Rangers wapo katika nafasi ya 14 baada ya kukosa ushindi hata mmoja. Rangers wametoka sare katika mechi tatu zilizopita, huku wakikosa ushindi kwenye mechi dhidi ya KCB. Aidha, Nzoia Sugar wanashikilia nafasi ya 15 na alama 2 pekee, nao Ulinzi Stars wakiwa katika nafasi ya 16. Rotuno Konyike, KTN Michezo.
Okay, asante sana Rotuno Konyike kwa kazi hiyo safi. Na kwa hivi sasa tunataka kwenda kuangalia mfupa uliomshinda fisi. Binadamu sutamuua kabisa. Mechi za ratiba ama ratiba ya mechi hapo kesho ligi kuu soka nchini Kenya, kuna watu hapa wana tabu na kwambia, twende tukatazame. City Stars ni vijana wameanza vizuri sana, hasa ukizingatia wanaye mkufunzi wao kutoka Ulaya na timu inafanya vizuri sasa hivi, wachezaji nguli wamesajiliwa katika timu zingine na wameanza vizuri ligi hii, sare, kufunga pia wametandikwa. Watakuwa wanacheza na Vihiga United ambayo Vihiga inasalia kuwa kama yule kuku aliyetoka shambani. Akija mjini utamuona tuna kamba mguuni. Ni wageni wametoka NSL na kufuzu katika ligi hii kuu, lakini kwa sasa bado wanasuasua sana. Sioni wakipata ushindi katika mechi hii, lakini hata hivyo wanasaka ushindi wao wa kwanza. Walipigwa na Kakamega Homeboys wakapoteza tena katika mechi zao zinazofuata. Nzoia Sugar, Bidco United. Nzoia hawa walikwenda kuzungumza na naibu mkufunzi wao Bwana Peter Mwaura, anasema wanatamani kweli nao angaa wapate ushindi ili waingie katika zile top 10, kwa sababu unapolegea legea huku mwanzo utakiona cha moto. Bidco FC timu nzuri sasa, wamesajili wachezaji kama kina Piston Mutamba na kocha wao pia ameingiza timu hii baada ya miaka 24 kufuzu mara mwisho kwa ligi kuu. Kwa hivyo nao pia wamekuja hapa sio kutembea tu, bali wanataka matokeo. Ulinzi Stars dhidi ya Kakamega Homeboys. Ulinzi walipata sare dhidi ya Wazito katika dimba lililopita, na Kakamega Homeboys ana matokeo mazuri, yupo katika nafasi ya pili ya tatu kwenye msimamo. Na tuende tukamalize sasa ratiba ile ya siku ya Jumatano. Posta Rangers dhidi ya Bandari. Bandari mkufunzi wao Ken Odhiambo yule ndio alikwenda. Bwana Nasoro Shikobe anasema wachezaji hawana shime kabisa. Kina Hassan Abdalla wameingia baridi kwa sababu walikuwa na mahaba makubwa na kocha, ndio maana matokeo hayaji. Wamefungwa na Sofapaka, walifungwa tena na Nairobi City Stars. Kwa hivyo kuna mashaka katika timu ya Bandari. Lazima katika mechi hii wasake ushindi kivyo vyote wanapokwenda ugenini dhidi ya Posta Rangers. Alafu Kariobangi Sharks, Eric Kapaito anatamba kweli msimu huu, mabao 5 kweli kweli, na mechi zikiwa bado ni 4. Hata katika ligi zingine inaonyesha msimu huu ufungaji wa mabao utakuwa vizuri. Watakuwa wanacheza na Western Stima. Western Stima huyu mwangali hivi hivi alimfunga juzi FC Leopards mabao 2-0. Walitamba kweli kweli, free kick, alafu na ile bao la pili Mukusa wakafanya kazi nzuri. KCB dhidi ya Wazito, mechi kubwa kweli kweli, kwa sababu KCB haijapoteza hata mechi moja msimu huu, wana 100% ile 100% wamefanya vizuri na wamezifunga timu nzuri, timu kubwa katika kiputo hiki. Kwa hivyo watakuwa wanacheza dhidi ya Wazito. Francis Kimanzi na kikosi chake wameshaanza kuzuia ukabaji, hawataki kufungwa, angalau wanafurahia matokeo ya sare. Je, Kimanzi atakubali kuchutama mbele ya Zedekia Otieno? Tutatazama mambo atakavyokuwa hapo kesho.
Na kwa hivi sasa ligi kuu nchini imeandikisha historia msimu huu wa mwaka 2020 mwaka 2021. Kwa nini? Kwa sababu tumepiga mechi za raundi 4 peke yake. Lakini maajabu makubwa ni kwamba wachezaji wako wanao maskora ambao wana mabao 6. Elvis Rupia wanamuita Machapo, sijui jina hili.